Zaidi ya mashabiki 50 wa soka wamekufa katika mkanyagano kusini mwa Guinea wakati vikosi vya usalama vilipokuwa vikijaribu kutuliza vurugu. Watu 56 ambao walikuwa ni mashabiki wa soka wamekufa katika mkanyagano kusini mwa Guinea wakati vikosi vya usalama vilipokuwa vikijaribu kutuliza vurugu wakati wa mechi ya soka kwenye uwanja uliokuwa umefurika watazamaji. Mkanyagano huo ulitokea wakati watu walipojaribu kutoka uwanjani humo, huku wengi wao wakiruka uzio mrefu kuepuka vurugu hizo. Mechi hiyo ilichezwa Jumapili mchana katika mji wa Nzerekore. Ilikuwa ni fainali kati ya timu za Labe na Nzerekore na ilikuwa ni kwa heshima ya kiongozi wa kijeshi wa Guinea. Waziri Mkuu wa Guinea Amadou Bah amesema mamlaka zinaendelea na hatua za kurejesha utulivu katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock amemtahadharisha mwenzake wa China Wang Yi kwamba uungaji mkono wa Beijing kwa Moscow utaathiri mahusiano baina ya nchi hizo mbili, huku akizitaka China kusaidia kumaliza mzozo wa Ukraine. Akizungumza akiwa ziarani mjini Beijing, Baerbock amesema vita vya zaidi ya siku 1000 nchini Ukraine viliathiri dunia nzima, huku akilaani jukumu la wanajeshi wa Korea Kaskazini na matumizi ya droni zilizotengenezwa na China katika mzozo huo. Baerbock amehimiza kuwepo kwa mchakato wa kimataifa wa amani kwa ajili ya Ukraine na kuongeza kuwa kila mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ana wajibu wa kudumisha amani na usalama duniani. China ambayo ni mshirika wa Urusi imekuwa ikinadi kutoegemea upande wowote katika mzozo huo. Tom Fletcher ambaye anahusika na masuala ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa ametoa wito wa hatua za haraka za kimataifa kuchukuliwa kukabili mzozo unaoendelea kuongezeka nchini Sudani. Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu ametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kimataifa kukabiliana na mzozo unaozidi kuongezeka nchini Sudani, akiangazia hasa mateso ya mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mgogoro. Tom Fletcher ambaye anahusika na masuala ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa ametoa wito wa hatua za haraka za kimataifa kuchukuliwa kukabiliana na mzozo unaozidi kuongezeka nchini Sudani. Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu ametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kimataifa kukabiliana na mzozo unaozidi kuongezeka nchini Sudani, akiangazia hasa mateso ya mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mgogoro. Tom Fletcher amezungumza na wakimbizi wakati wa ziara yake ya siku 9 katika nchi za Sudan na Chad na kuwapa kuweka wazi madhila yao na kuzitaka nchi zote duniani kutoa msaada zaidi. Fletcher amesisitiza kuwa takribani watu milioni 26, ikiwa ni karibu nusu ya wakazi wa Sudani, wanakabiliwa na kitisho cha njaa, huku pande zote mbili zinazopigana zikishutumiwa kutumia njaa kama silaha ya vita. Sudani imekumbwa na vita tangu Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi la taifa linaloongozwa na Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya RSF vinavyoongozwa na Muhammad Hamdan Daglo. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya makumi ya maelfu. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu na kuwafanya zaidi ya wengine milioni 11 kwa wakimbizi. Umoja wa Mataifa unauelezea mzozo huo kuwa janga baya zaidi la kibinadamu katika historia ya hivi karibuni. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Threads, YouTube na X kwa jina hilo hilo la KamataTV. Mimi ni John Masawe, endelea kukaa karibu na ukurasa huu kwa habari nyingine nyingi za kisiasa na burudani.